Madhara tulisema jana, madhara, kila dawa ina madhara. Hata paracetamol unaotumia ina madhara, hata Brufen, hata quinini, kila kitu madhara yanakuwa ni madogo madogo, na hakuna dawa inayopelekwa sokoni ikatumika kama madhara yake ni makubwa kuliko faida. Hiyo dawa haipo, haijawahi kusajiliwa. Dawa hiyo inaenda baada ya kuonekana kwamba kuna vimauzi vidogo vidogo ambavyo vikitokea mtu wala havina shida. Ukinywa quinini au chloroquine hizi zetu tulikuwa tunawashwa, lakini chloroquine ilikuwa inatibu malaria vizuri, mpaka zikaja zingine, jamii nyingine, jamii nyingine. Eti shilingi inaganda. Mimi nimejitahidi kuigandisha, imeshindikana ise. Naomba mtu aje anisaidie. Ni mtu akija kunisaidia shilingi ikaganda kwenye bega langu, mimi nitampa milioni 1. Nitatoa milioni 1 kwa mtu ambaye ataniletea Mtanzania aliyechomwa Johnson Johnson au chanjo nyingine yoyote ambaye itaganda. Nitampa. Mme wangu tutampa milioni 2, tutampa. Itapendeza. Hii ndio habari ya kupeleka taarifa kwamba wewe lete hoja yako ya hiyo unaoileta na mimi nitakujibu kwa evidence based ambayo ni sayansi. Watu wajitokeze bila uoga, tujibizane, tuweke na kamari, wewe unasemaje na mimi nasemaje, lakini kishinda unilipe hela, usikimbie. Sasa kuna mambo haya, vaccine hazisaidii, chanjo hazisaidii. Hebu nendeni kule mkagoogle kwenye Google search, mseme kwamba benefits of COVID vaccines data zitakuja data huko, utaona Marekani ilikuwa kila siku wanakufa watu 3,000 4,000, sasa hivi wanakufa labda 500 tu, na katika wale 500 ndio wao ambao wameshindikana kuchanjwa. Lakini saa nyingine mtu anakwenda kuandika scientific paper ya uongo, huyu alifeli shule, ana lake la ajabu. Unaenda wodini unasema leo wamekufa watu 30 wakiwemo na waliochanjwa. Hasa aliyekuambia wamekufa kwa sababu ya ugonjwa huo wa chanjo nani? Mtu anaweza akachanjwa akawa na kisukari, mtu anaweza akawa anachanja ana pressure, ana ugonjwa mwingine. Kwa hiyo sasa akipata yale maambukizi wenzake ambaye hawana magonjwa hayo hawataenda kwenye oksijeni, hawataenda kwenye kufa, lakini yeye kwa sababu ana vitu vingine vizito vizito vita complicate. Sisi kisayansi tuliosoma PCB, CBG, PCM, watu wakapita Muhimbili, wakapita wapi, wanajua kwamba kuna complications. Complication ni kwamba situation imekuja kama COVID, lakini imetumia COVID akatumia opportunity ya mwili wako ulivyo, una matatizo gani mwingine, ikacomplicate ile situation, utakufa. Alafu ndio mtu anakwenda kusema unaona yule naye aliyechanja amekufa. Sasa kwani chanjo imekuja kufuta vifo? Taishi milele huko? Imekuja kukusaidia ili nguvu zako ziongezeke, ili anapokuja upambane naye vizuri, usiende kule. Sasa kama mwili wako na mambo mengi, ndio maana tunasema uwahi kuja. Kwanza uwe na chanjo, pili uwahi kuja, ili basi hata ikitokea hivyo usaidiwe. Chanja mpaka 60% duniani, hasa wale ambao watakuwa hawajachanja kwa sababu zao, maana hata ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu na wenyewe naye wapo, maana na wasiochanja na wenyewe naye watakuwepo huko mbele ya safari. Sasa watakuwa wakija wadudu, mzunguluko wake hautawachoteni watu wengi, kwa sababu utakuja kwangu utakuta mimi niko immune, alafu utatoka kwa yule utaenda pale yuko immune, ana kinga tayari, yule mdudu atazubazubaa tu hivyo hivyo. Lakini yule sasa ambaye hajachanja kabisa akipatwa ajiandae kwenye oxygen na mambo mengine kama hayo, vinginevyo awe ni neema yake tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba vile vitu vinapona tu, na wenyewe naye wako wachache, asilimia chache wenye hizo neema. Kwa hiyo unapochanjwa unakuwa una kinga zaidi, na mkichanjwa wengi kinga inakuwa kubwa zaidi. Mzunguluko yule jamaa hodi hakufunguki, hodi hakufunguki. Kukifunguka huugui sana, unaugua tu kidogo kidogo, kama unaumwa malaria huku huko kazini na vitu kama hivyo. Ndiyo sayansi yake ilivyo. Hamna vitu kama hivyo. Kifupi, nisichukue muda wenu, hicho kitu hakipo. Tutakuwa na conference ya kisayansi Jumatatu mubashara, watu watauliza hilo swala. Tunataka tuelezee kabisa ile mechanism, the engineering ya hii vaccine ikoje, inafika wapi, inaingia wapi, inagusa nini, haigusi nini. Lakini kikubwa, hivyo vibebea chanjo hivyo baada ya masaa 72 vinakufa vyote, havipo mwilini. Lakini kuna bingwa mmoja anaishi na sisi, baadhi ya wale ambao wameathirika labda HIV, kuna bingwa mmoja huyo HIV virus anaishi humo humo kwenye utu wote miaka yote, hajaigeuza hata mtu mmoja awe zombi. Ameenda amejiunganisha humo humo. Ndio maana kutengeneza chanjo lazima ujiumize wewe kwanza. Kwanza anabadilika very fast. Sasa hizi ni sayansi Ambazo tunataka tuziweke kama hata video simulation, watu waelewe kwa lugha rahisi kwamba tunaingizwa chaka na maelezo mengine kwa sababu ya kukosa maarifa ambayo ni sayantia, ameisema Mchungaji Kakobe hapa. Tunaanza kusambaza chanjo kwenye mikoa yote kuanzia leo hii. Dar es Salaam tumesema wakachukue, wajipange na mkuu wa mkoa siku ya uzinduzi na vituo vitangazwe. Kwa hiyo naelekeza na mikoa yote kupitia kikao chako wajue ndani ya siku 7 zijazo watakuwa na chanjo huko waliko, waandae vile vituo walivyoambiwa, kazi ianze. Zikifika, alafu wale waliokuwa kundi lengwa wakaanza kusuasua, wapewe kundi linalofuata, apewe mtu anayetaka zege ya lilali. Na tukichukua data tukaona kwamba kule wenzako wanajenga gorofa, wewe zege limelala, tunazichukua tunazipeleka kule, wala hata hatulazimishani.